Naam, na tukizingatia muktadha huo huo wa maswala ya watu wasiokuwa na uwezo wa kusikia ni kwamba wito wa kufanya mawasiliano ya ishara kuwa somo la lazima humu nchini ulirejelewa wiki hii wakati Kenya ilipojiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya lugha za ishara iliyotengwa kimataifa kuangazia umuhimu wa lugha ya ishara katika kuhakikisha ujumuishaji wa wote. Wadau wa elimu pia walitoa wito wa kuongezwa kwa uhamasishaji ili kuondoa unyanyapaa dhidi ya wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia.
I'm also challenging the government to ensure that sign language is not just on television stations. We want sign language in matatus. We want sign language in hotels. We want buildings to be accessible for persons with physical disability. Don't put your office on fourth floor if you are serving everybody. Bring it to the ground level and ensure that they are ramped.